Amesema hayo Waziri Biteko wakati akizindua kampeni zilizofanyika katika viwanja vya Mwenge kata ya Uyovu, anasema.
Mwaka 2015 zahanati za serikali zilikuwa mbili peke yake wilaya nzima ya Bukombe. Zahanati zilikuwa mbili. Vituo vya afya vilikuwa viwili peke yake wilaya nzima ya Bukombe. Tena vituo vyenyewe vya zamani, kituo cha kwanza cha Uyovu cha mwaka 69 na kituo kingine cha Ushirombo cha mwaka 96, wakati ule tukiwa wilaya moja na Kahama. Hatukuwa na kituo kingine kipya cha kwetu. Leo vijiji vyote, maeneo yote kwenye wilaya yetu tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya kwa ajili ya kuwapatia watoto wetu huduma na wakina mama wajifungulia mahali pazuri. Tumekuja na formula mpya maeneo ambayo hayakuwa na shule, sasa tufungue shule. Iyobarika tunafungua shule, Azimio tunafungua shule, ukienda pale Masambi tunafungua shule, ili watoto wetu waache kuvuka barabara na kugongwa magari, wapate huduma za elimu huko huko nyumbani.
Akizungumzia sekta ya maji anasema.
Miradi ya maji mikubwa imekuja na kwa mara ya kwanza tumepata fedha za maji zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya wilaya yetu. Leo ukienda Ushirombo maji yanasambazwa, hapa Uyovu maji yanasambazwa, visima vinachimbwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji ya uhakika.
Baadhi ya wagombea ubunge kutoka mkoa wa Geita, Dr. Medard Kalemani na Constantine Kanyasu waliungana naye katika uzinduzi huu, wanasema.
Kulikuwa na vijiji viwili tu vyenye umeme Bukombe. Leo hii Bukombe yenye vijiji 52. Tena Mheshimiwa Biteko aliongezea vya kwake akaleta vijiji 72, sijui 20 alivitoa wapi. Mtwangieni makofi kwa sababu kwake hata vitongoji aliita vijiji ili vipate sifa ya umeme. Mheshimiwa Rais Magufuli mahela ameshayamwaga ya kupeleka umeme kwenye mavijiji yote.
Siku hizi machimbaji yanakaa kama Ulaya, si ni kweli, si ndio?
Kutoka hapa kata ya Uyovu, wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.